Tuendelee na mafundisho haya. Malchut kingdom is called earth, Eretz, as seen in Isaiah 14:16. Ufalme ama Asia ambapo tupo ama inaitwa ardhi, Eretz kwa Kiebrania, kama inavyoonekana katika Isaya 14 mstari wa 16. Is this the man who shook the earth, Eretz, and made the kingdoms tremble? So ardhi Asia ndio bado pia Malchut, Asia Eretz ndio pia Malchut. The earth Asia is called a witness, Od. It is written in Deuteronomy 30 verse 19, the heaven and the earth witness against you today. And a witness is the secret of likeness, as it is written. Lamentations 2 verse 13, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Maombolezo 3. So tunaambiwa kuhusiana na hili ya kwamba what can I witness to you, what can I liken to you? So tunaona ya kwamba ardhi inaitwa shahidi wa kushuhudia kuhusiana na muumba wetu, kushuhudia ukuu wa muumba wetu. Ardhi inaitwa shahidi katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 30 mstari wa 19, ya kwamba mbingu na nchi zinaitwa kama mashahidi, na vivyo hivyo pia mshahidi huyu ni siri ya mfano, kama inavyosema katika kitabu hicho cha Maombolezo 2:13 ya kwamba nitashuhudia nini na nitakufananisha na nini. Thus we see, tunaona Asia refers to existence. Asia refers to existence as action pertains to the material. There are other secret interpretations, one of which will be addressed later in this text. Tutapata pia siri zaidi tukiendelea. Kijiunga nasi utakuwa unasoma siri mno na utaingia ndani ya siri kuu ya ufahamu wa muumba wetu. But for the sake of this gate, we understand that Asiya refers to the material world, and this world is called both a witness and a likeness to the Creator. So dunia hii yenye tuko ya material, ya matendo, ya vitu vya kushikika, dunia hii yenye tuko inaitwa shahidi na mfano wa muumba wetu. So hapa kuna uwezo wa kumjua aliye mtakatifu mno. Hapa kuna uwezo wa kumjua yeye wa pekee. Hapa kuna uwezo. Lakini sasa kuna yale majaribu ya kutusaidia sisi kuweza kumtafuta yeye aliye wa pekee. Now this is because Malchut is called a shining mirror amongst the sages, in that it reflects the likeness of the upper order. That is, existence manifests according to principles which are orders both superior and above the state of reality. Kwa hivyo inaashiria kwamba ufalme Malchut huwa kama kioo ambayo inaitwa kioo chenye kumeremeta kati ya watakatifu. Inaelezea mfano wa mpangilio wa kijuu ama wa kihali ya juu mno. Kwa mfano, uwepo, existence manifested according to principles which are orders both superior and above state of reality. Kwa hivyo ni uwepo ambao unaodhihirishwa katika anga za juu mno na mauhalisia yale ya juu. So reality is thus called a witness And a likeness to the creator. Kwa hivyo uhalisia unaitwa shahidi na mfano wa muumba ama kwa muumba. Take time to carefully consider what was just stated, as it must be retained to unlock the next chambers and ascend. Kwa hivyo tuchukue muda wa kutafakari haya kabla tuingie katika gate hiyo nyingine. Hii dunia tunaita Malchut Asia, ambapo hii tunaipata kupitia hizi levels ambazo tunazoziona hapa ya 231 gates. Kwa hivyo tunapoendelea katika hizi gates ni katika hali ya kupeleleza na kujua Shin inatenganishwa na Aleph dhidi ya Mem na Mem Sofit. Hii itasaidia kuweza kuelewa kile ambacho Yira mwalimu mkuu Mashihi anachotuelezea kuhusiana na haya kupitia Torah of Ascension Likutei Yira, ambapo tunakuja kuona ya kwamba dunia msingi wake ni ule ule umoja na uwiano na utangamano, na kwamba katika dunia yenye tupo kila kitu kimejengwa katika msingi moja. Hamna kitu ambacho hakiko katika msingi huu ambao tunaita amani ya dunia yote. Na pia tunasema hivi ya kwamba air, Aleph na inatenganisha air, inatenganisha fire dhidi ya liquids na solids hapa chini. Kwa hivyo iko na maana ya kwamba dunia hii ambayo inaitwa Asia inahitajika tuweze kula na kukunywa, tumtukuze Mungu, tuvute pumzi ama tupumue, tumtukuze Mungu ili kuleta balance, mnyeng'enyo wa vitu zenye ambazo tunazokula na kunywa, liquids and solids, ambazo zinahitaji moto na hewa ili ziweze kuwa na mnyeng'enyo. Kile ambacho tunachokula na kunywa kinahitaji hewa na moto au joto au nuru ili kiweze kumenyeng'eka ndani yetu, ili huo mnyeng'enyo uweze kutendeka ndani yetu, ama hiyo digestion, mnyeng'enyo iweze kutendeka ndani yetu, lazima kuwe na this balance. This is key. The same way tunasema via maneno ya Yira, may we bring forth world peace, may we end hatred, may we end division, may we be united the whole world.